Yatupasa kutangaza Mungu ufalme wake.
HOHITALO, Hand of Hope in the Tabernacle of the Lord.
Mwanzo 21. Basi Ibrahimu alikuwa mzee mwenye miaka mingi, na Bwana alikuwa amembariki Ibrahimu katika vitu vyote. Ibrahimu akamwambia mtumishi wake, mzee wa nyumba yake, aliyetawala vitu vyake vyote, "Tafadhali uutie mkono wako chini ya paja langu, nami nitakuapisha kwa Bwana Mungu wa mbingu na Mungu wa nchi, kwamba hutamtwalia mwanangu mke katika binti za Wakanaani,
Hicho ni kiapo, yaani ni kama wanakubaliana, wanafanya makubaliano. Hiyo ni nadhiri juu ya nani? Juu ya Isaka. Tuendelee.
kwamba hutamtwalia mwanangu mke katika binti za Wakanaani ambao nakaa kati yao, bali enenda hata nchi yangu na kwa jamaa zangu, ukamtwalie mwanangu Isaka mke." Yule mtumishi akamwambia, "Labda yule mwanamke hatakubali kufuatana nami mpaka nchini. Je, nimrudishe mwanao mpaka nchi ulikotoka?" Ibrahimu akamwambia, "Ujihadhari, usimrudishe mwanangu huko. Bwana Mungu wa mbingu aliyenitoa katika nyumba ya babangu na kusema nami katika nchi niliyozaliwa, aliniapia akisema, nitawapa uzao wako nchi hii. Yeye atampeleka malaika wake mbele yako, nawe utamtwalia mwanangu mke tokea huko.
Kwa hiyo tunaweza tukasema mila za Ibrahim zilikuwa ni mila za kimungu Mungu, hazikuwa mila za kiasili asili za miungu miungu. Mila za Ibrahim zilikuwa katika Mungu. Kwa hiyo chochote alichokuwa anakifanya alikuwa anachukua ni katika yale maagizo aliyopewa na Mungu. Tuendelee.
Na yule mwanamke asipokubali kufuatana nawe, basi utafunguliwa kiapo changu hiki. Lakini usimrudishe mwanangu huko." Yule mtumishi akaweka mkono wake chini ya paja la Ibrahimu bwana wake, akamwapia katika neno hilo. Kisha huyu mtumishi akatwaa ngamia 10 katika ngamia za bwana wake, akaenda zake. Maana mali zote za bwana wake zilikuwa mkononi mwake. Akaondoka akaja mpaka Mesopotamia, mpaka mji wa Nahori, akawapigisha magoti ngamia nje ya mji karibu na kisima cha maji, wakati wa jioni, wakati ambapo wanawake wanakwenda kuteka maji. Naye akasema, "Ee Bwana Mungu wa bwana wangu Ibrahimu, nakuomba mambo yangu uyajalie yawe heri leo, ukamfadhili bwana wangu Ibrahimu. Tazama, nimesimama karibu na kisima cha maji, na binti za watu wa mjini wanatoka kuteka maji. Basi na iwe hivi, yule msichana nitakayemwambia, tua mtungi wako na kuomba ninywe, naye akasema unywe, nami nitanywesha na ngamia zako pia, basi huyu na awe ndiye uliyemchagulia mtumishi wako Isaka.
Yaani mtumishi huyu naye anafuata imani ile ile ya Ibrahim, imani ya kuamini Mungu, akaomba ishara. Amekwenda kwa kuomba ishara ili asikurupuke. Haendi kutazama sura, haendi kutazama macho, haendi kutazama sijui wataendana. Hapana, anaomba kwa Mungu apewe nini? Ishara.
Na kwa hayo nitajua ya kuwa umemfadhili bwana wangu." Ikawa kabla hajaisha kunena, tazama, Rebeka anatokea, binti wa Bethueli mwana wa Milka, mkewe Nahori ndugu.
Wa Ibrahimu, naye ana mtungi begani pake. Naye yule msichana alikuwa mzuri sana uso wake, bikira.
Rudia tena.
Naye yule msichana alikuwa mzuri sana uso wake, bikira, wala mwanamume hajamjua bado.
Ndio. Endelea. Rudia tena.
Naye yule msichana alikuwa mzuri sana uso wake, bikira, wala mwanamume hajamjua bado.
Wala
Mwanamume hajamjua bado.
wala.
Mwanamume hajamjua bado.
Endelea.
Akashuka kisimani, akajaza mtungi wake, akapanda. Ndipo yule mtumishi akapiga mbio kwenda kumlaki, akasema, tafadhali unipe maji kidogo katika mtungi wako ninywe. Naye akasema, unywe bwana wangu. Akafanya haraka, akatoa mtungi wake mkononi mwake, akamnywesha. Hata alipokwisha kumnywesha, akasema, na ngamia zako nitawatekea hata watakapokwisha kunywa. Akafanya haraka, akamwaga maji ya mtungi wake katika birika, akapiga mbio kisimani ateke. Akawatekea ngamia zake wote. Basi yule mtu akamkazia macho, akanyamaza, ili ajue kwamba Bwana ameifanikisha safari yake ama sivyo. Ikawa ngamia walipokwisha kunywa, yule mtu akatwaa pete ya dhahabu, uzani wake ulikuwa nusu shekeli, na vikuku viwili vya mikononi vyake, uzani wake ulikuwa shekeli 10 za dhahabu. Akasema, u binti wa nani wewe? Tafadhali uniambie. Je, iko nafasi katika nyumba ya baba yako tupate mahali pa kukaa kwa muda? Akasema, mimi ni binti wa Bethueli mwana wa Milka aliyemzalia Nahori. Tena akamwambia, kwetu kuna majani na malisho ya kutosha na mahali pa kukaa wageni.
Hapo tumeona sasa namna ambavyo Isaka alivyompata Rebeka. Hatua za kuingia kwenye ndoa inategemea kila mtu na mtu, ni namna gani au ni njia gani uliopita ili uweze kupatana na mwenzako. Watu wakaanza kulalamika. Ni kwa sababu ya nini watu wanaanza kulalamika? Ni kwa sababu dunia imekuwa na maendeleo, watu wanahama sehemu moja na kwenda sehemu nyingine. Ndio maana Ibrahim alikuwa anatafuta sifa ya mke atakayekuwa na mwanaye, akamwambia hataki wale wa eneo lile walilokuwepo, aende akamtafute wapi? Katika jamaa zake. Hata zamani ilikuwa hivyo, ndio maana ndoa za zamani zilikuwa zinadumu. Kwa nini? Ni kwa sababu watu walikuwa wanaoana katika jamii inayoelewana, katika tamaduni zinazoelewana, ndio maana ndoa zilikuwa zinadumu. Lakini maendeleo yalipokuja, watu wamesoma, wameenda huko na huko kutafuta maisha, hawataki au hawatumii tena njia hiyo, wamekuwa na njia zingine. Hilo ndio tatizo tulilonalo katika ndoa, ni kwa sababu hatuishi tena katika yale makusudi tuliyozaliwa nayo, kwa sababu wazazi wanamjua kila mtoto. Wazazi wanamjua kila mtoto wao, hata kama ni mchawi, basi umezaliwa katika uchawi. Kuna uchawi ambao wamekukusudia uende ukauishi, basi kama walikuwa ni wacha Mungu, kuna namna ambavyo wamekukusudia uende katika ucha Mungu. Je, yule uliyekutana naye alikuwa amenuiwa nini? Alikuwa ni kusudi gani katika ukoo wako? Hapo ndipo changamoto ilipotupata. Ni kwa sababu tumeenda kwa kutazama nini? Kwa macho yetu, kwa akili zetu, kwa vipimo vyetu. Ndiyo maana ndoa imefeli. Hata kama tukijitahidi sana, lakini ndoa zimefeli. Na waliojitahidi sana wanaumwa, mioyo imepasuka, mioyo imevimba, viungo vilisha katika katika. Kwa nini? Ni kwa sababu ndoa hizo hazitulii. Ndoa hizo katika roho hazioani. Badala ya mwende mkaishi mtimize kusudi la ndoa, mkiingia kule ndani Hizo familia zinaanza kupambana, yanaanza kuwa ni mapambano. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu hakuna aliyesema neno au aliye na agano juu ya ile ndoa ambayo umeifanya. Kwa sababu watu wanafikiri ndoa ni pale madhabahuni, yani kile kiapo. Kile kiapo ndicho watu wanachoishi nacho. Kiapo ndio watu wanachoishi nacho. Hakuna ndoa, hakuna ndoa ambayo ina neno au ina kusudio, lakini watu tunatembea na nini? Na kiapo. Watu wanaanzisha mahusiano yao wenyewe, wamependana kwa sababu zao, wanatizamana kama alivyosema brother, alimuona msichana, mimi sipendi hivi, mnaanza kuambizana. Maana siku hizi kuna elimu mbalimbali zipo, ili ukitaka kumpata mwenzi ufanyeje ili akufae. Wewe unaanza kumwambia mimi sipendi hivi, sipendi hivi, na yeye akwambie mimi sipendi hivi, sipendi hivi. Mkikubaliana basi unaona huyu anafaa kwa sababu amenitii, nimemwambia abadilike hivi, amebadilika, basi tufanyeje? Tutafute taratibu za kwenda wapi? Ndio mnatafuta taratibu za kwenda kwa wazazi. Lakini Ibrahim alikuwa tayari ameshamnuia Isaka na alikuwa ameshapanga na kusudi linajulikana kwa Mungu. Je, wewe kusudi lako katika ile ndoa ni lipi? Neno lililo juu ya hiyo ndoa yako ni ipi? Kinacholinda ni kiapo ama ni agano? Maana kuna agano. Hichi tunacho hapa pale madhabahuni sio agano. Ni agano lile? Hicho ni kiapo. Ni kiapo tunacho hapa mbele za watu wakitushuhudia. Bado halijawa agano. Hilo sio agano. Na kwa sababu ni kiapo tu kinachowatangazia watu washuhudie, ndio maana ni rahisi kuchezewa. Ndio maana hakina nguvu juu yetu. Watu hawakiogopi kwa sababu si ni kiapo tu. Lakini agano linaheshimika kwa sababu kila mmoja atalinda lile agano. Kila mmoja, maana agano ni neno, lipo neno. Lipo neno linalotakiwa lilindwe. Hasa watu wengi wanaishi kwenye ndoa hawana neno juu yao, wana kiapo tu. Walipendana katika siri, walipopendana katika siri ndipo wakaenda kuwashirikisha wazazi. Wazazi sasa hivi hawahusiki, kwa sababu hata katika kanisa neno limekuwa adimu. Ukisoma Samueli wa kwanza 3:1 inasema hapo wakati wa Samueli neno la Bwana na mafunuo yaliyo dhahiri yalikuwa yametoweka. Hata kwa dunia ya leo tunayoishi, neno la Bwana lililo dhahiri limetoweka. Tuna nini? Tuna mafunuo mbalimbali ambayo tunayaona yakiwepo madhabahuni. Mafunuo ya kutufanikisha, mafunuo ya kututajirisha, mafunuo ya kutumilikisha, lakini lile neno lililo dhahiri la Mungu halipo. Ndio maana ndoa ina changamoto. Na ndoa haina changamoto tu kwa waumini, hapana. Ndoa ina changamoto hadi madhabahuni. Kuna wamama wachungaji wako madhabahuni, lakini bado wanapitia changamoto ya ndoa. Ni kwa nini? Neno la ndoa halipo. Lile neno linalosimamisha ndoa halipo. Lile neno ambalo linatakiwa lisimamiwe katika ndoa halipo, limeadimika, limekuwa adimu, haliko dhahiri tena. Watu wanaenda kwa mazoea tu, kwa kila mtu na namna yake. Ndio maana neno la Mungu linaporudi, linaporejea, linaleta urejesho. Na neno hili ninalolihubiri hapa, wanaweza wakajiuliza huyu anaongea nini? Yeye ana ndoa hapa anapoongea. Neno la Bwana limenijia, sio ndoa imenijia, kwa sababu watumishi mbalimbali wana ndoa zao wakiwa madhabahuni, lakini ndoa ya mtu haiwezi ikatibu ndoa nyingine. Ndoa ya mtu haiwezi ikatibu ndoa ya mtu mwingine. Lakini neno linapokuja ndilo liletalo uzima. Neno liletalo uzima. Ndio maana utaona wakati huu watu wanaomba sana. Watu wanaomba sana, wanaombea ndoa. Wakishaanzisha mahusiano yao ya siri, baadaye wanaenda kujipeleka kwa wazazi. Wazazi wanarudisha wapi? Kama ni kanisani au ni katika ni ndoa ya serikali. Yote zinafanana. Kile kiapo cha hapa madhabahuni na kule serikalini, cheti cha ndoa kile ni cha Jamhuri ya Muungano wa nini? Wa Tanzania. Hakuna neno lililo dhahiri. Ila mtu anafikiri labda kwa sababu huyu mtumishi ndoa yake naiona hapo kwa macho, labda anaweza akasaidia pia ndoa yangu. Hakuna kitu kama hicho. Hakuna ndoa ya mtu yeyote hata katika Biblia.
Simama kuongoza ndoa zingine. Ni neno la Bwana lilipokuwa likimwijia kila mtu. Lipo neno linaloijia nchi, watu, na lipo neno linalomwijia mtu mmoja. Neno linalomwijia mtu mmoja linatoka kwa wazazi. Neno la Mungu lenyewe linakuja kwa watu wote, kama vile alivyoambia Adam na Hawa, enendeni mkafanyeje? Mkaijaze nchi. Lile ni kwa ajili yetu sote, lakini neno la mtu kwa mtu linatoka wapi? Kwa wazazi. Ndio maana neno sahihi linaporudi tena kusimama katika kanisa, linataka kurejesha watoto kwa wazazi na ndoa ziweze kusimama tena. Kama ndoa haziwezi kusimama, hata watoto hawawezi kurejea wazazi. Lakini kama ndoa zitasimama, ina maana watoto watarejea na wataanza tena kuwasikiliza wazazi wao. Lakini kama ndoa imekufa, haieleweki, kila mtoto anashika njia yake na kutafuta njia yake. Ndiyo maisha tunayoishi kwa sasa hivi. Ilianzia wapi? Haikuanzia kwetu sisi wa karne hii tunayoishi 21. Ilianzia tokea Adam na Hawa.
Mwanzo 1:28 inasema, Mungu akawabarikia, Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi.
Hili neno linamuhusu kila mwanadamu aliyoko katika nchi. Hii ilikuwa ni unabii, huu ulikuwa ni unabii, ilikuwa sio maagizo ya papo kwa papo. Huu ulikuwa ni kama prophecy ambayo na sisi tunaishi, lazima twende tukaijaze nchi. Baada ya kumuumba Adam, na ameshatoa ile prophecy kwamba lazima awaachie waende wakazae, lakini bado alikuwa hajawapa ruhusa, alikuwa hajawasend off. Wakati ametoa unabii huu alikuwa bado hajawasend off. Akaona si vema mtu awe peke yake, akawa amemfanya nani? Amemfanyizia msaidizi ambaye ni Adam. Hebu soma hapo 18.
2:18 inasema, Bwana Mungu akasema, si vema huyo mtu awe peke yake.
Hilo neno limetoka kwa mzazi. Mungu ndiye alikuwa mzazi wa Adamu. Akasema si vema. Si Adamu aliyejiona mpweke, wala sio Hawa aliyejiona mpweke mwenye uhitaji, ila ni Bwana Mungu akasema.
Si vema huyo mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Bwana Mungu akamfanyiza kutoka katika ardhi kila mnyama wa msituni na kila ndege wa angani, akamletea Adamu ili aone atawaitaje. Kila kiumbe hai, jina alilokiita Adamu likawa ndilo jina lake. Adamu akawapa majina yao kila mnyama wa kufugwa na ndege wa angani na kila mnyama wa mwituni. Lakini hakuonekana wa kumsaidia Adamu aliyefanana naye. Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, naye akalala. Kisha akatwaa katika ubavu wake mmoja, akafunika nyama mahali pake, na ule ubavu aliotwaa katika Adamu, Bwana Mungu akaufanya mwanamke, akamleta kwa Adamu. Adamu akasema, sasa huyu ni mfupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama yangu, basi ataitwa mwanamke.
Kwa hiyo Adamu alipoamka usingizini tu akawa amemuona Hawa. Hakuwa na maneno mengi, akajua moja kwa moja huyu ni nyama ya nyama yangu, ni mfupa wa mifupa yangu, ataitwa mwanamke. Akawa ni mke wake. Lakini walikuwa wako katika process ya kusubiri send off. Sasa katika kusubiri send off wakakutana na nani? Wakakutana na shetani. Shetani akaja kuwahubiria, nyinyi mnachelewa chelewa. Kwa nini mnachelewa chelewa? Twendeni nikawaonyesha. Akamkuta Hawa, kampeleka katika matunda, kwa sababu wanawake siku zote ni watu wa kutamani vitu, ni watu wa kupenda vitu vizuri. Tumeona hata Rebeka alipewa nini? Alipewa dhahabu, akapewa bangili, akapewa sijui vikuku, vinini vinini, akapewa vitu. Hiyo ni asili, yani wanawake ni watu wa kupenda vitu vizuri, ni watu wa kupewa vitu vizuri. Kwa hiyo Hawa alipofikishwa katika yale matunda, akaona kweli matunda haya kweli yanatamanisha kwa kula, yanafaa kwa kuliwa. Tamaa ikawa imemwingia. Tamaa ilipomwingia akaja kuiambukiza kwa nani? Kwa mwenzie. Ndilo kosa ambalo tulilonalo, tunalolirudia.
Sasa hivi katika mahusiano yetu, kwa sababu tunaanzisha kabla hatujasendofiwa, kabla hawajatusendofu. Tunaanza kwa nini? Kwa siri. Tuna mapenzi yetu ya siri. Tunapoonana huko mtaani tunakuwa hivyo hivyo. Unamuona dada ni mzuri, dada ni mrembo, unamfananisha, huyu ananifaa, huyu mchapakazi, huyu yuko hivi, atanifaa. Umepiga mahesabu yako, mnaanzisha mahusiano ya siri ya nyinyi mwenyewe bila neno lolote, bila send off. Hilo ndo kosa ambalo lipo katika ndoa nyingi ambazo tunazoziishi leo hii. Kwa sababu gani? Tulianzisha kwa siri. Adamu naye na Hawa walianzisha kwa siri bila Mungu kujua, lakini wakajikuta wako wapi? Wako uchi. Angalia ndoa zote ziko uchi. Kwa nini? Siri. Walianzia katika siri kwa sababu walitamani, inavutia, inatamani, huyu nampenda, huyu ni mzuri, maneno mazuri mazuri mazuri. Mnapokutana na msichana, hata nyoka wakati akipokutana na Hawa, naye alikuwa na maneno matamu ya ushawishi, maneno ya ushawishi. Na ndoa nyingi tumeingia baada ya kushawishiana, tumeshawishiana. Inawezekana wewe msichana umemshawishi kwa uzuri wako, kwa kuongea kwako, kwa namna yako ulivyo, au kwa uchapakazi yako umemshawishi, na wewe umemshawishi yule mwanaume mpaka kashawishika, mkaamua kuanzisha siri. Wazazi hawahusiki na wazazi hawana neno siku hizi juu ya ndoa. Eti wazazi wana neno lolote? Eti wanakujaza ukumbini. Wazazi hawana neno, hawajui. Kwa sababu ya nini? Nimesema maendeleo yalipokuja ndiyo yameharibu mfumo mzima wa ndoa. Maendeleo, kwa sababu tunaishi tu, kwa sababu ni maneno ambayo ni ya muda tu, yanapeperushwa kama upepo. Basi hata mahusiano mengi ambayo tunaingia katika ndoa yanakuwaga na maneno mengi, ahadi nyingi. Ahadi zile hazifanani na kile kiapo tunacholiaga nacho hapo. Kwa shida na raha, kwa mateso, kwa ziki, kwa nini? Lakini kesho na magonjwa, kesho ukamgongo ukameparalyze huko kwenye kitanda, utamwona mzee Kijumbe? Umesha paralyze na kusukuma tuna, utamwona? Kwa hiyo yale maneno ambayo tunayoahidiana hayana tofauti na kile kiapo ambacho tunachokiweka kwenye karatasi. Tumekosa neno kutoka kwa wazazi lililo na kusudi ya maisha. Kila mtu anayezaliwa duniani analo kusudio, analo kusudio kwao. Mzazi, kila mzazi lazima amjue mtoto wake. Kila mzazi lazima amwandalie mtoto maisha. Sasa hivi wazazi wameona cha kumwandalia mtoto ni nini? Elimu. Elimu inatosha. Elimu bila neno la mzazi haitoshi kitu. Haitoshi. Ndio maana tunahangaika. Kwa sababu elimu tu ambayo wazazi wameona kwamba wanafanya kazi sana, hawana muda na watoto. Wao wanachojua ni maombi ya siku 21, maombi ya siku 30. Mtu hana muda hata na watoto wake. Muda wake wote anaumalizia katika maombi. Je, maombi ndiyo yanafanya maisha yaende? Neno la Mungu ndilo linalojenga maisha, sio maombi. Ndio maana wanasema na neno la Mungu lijae kwa utele. Lakini sasa hivi sio neno la Mungu lijae kwa utele. Wanachofanya ni nini? Yaani mtu ana mawazo yake, ana uhitaji wake, anatafuta kanukuu kwenye andiko, anakabandika hapo kwenye maombi. Yaani mtu ana nia yake tayari, ana kitu anachokitaka. Mimi nataka kuolewa, anaenda kuchukua kaandiko, si vyema mtu awe peke yake. Si ulisema Bwana, si ulisema katika sijui nini nini, ananukuu, si ulisema si vyema mtu awe peke yake, si ulisema si vyema mtu nyumba. Yaani wana manukuu mbalimbali, hawana neno la Mungu. Kwa sababu neno la Mungu ni nini na maombi ni nini? Maombi ni nguvu. Neno la Mungu ni chakula. Neno la Mungu ni dawa. Maombi kazi yake ni kwenda kusambaza lile neno lililo ndani ya moyo wako lipite kila eneo linalostahili. Sasa kama wewe ndani yako una wishes zako tu, yani una muhimko wako tuseme, una mambo yako tu yaliyo ndani ya moyo, kwa sababu huyu moyo wenyewe, huu moyo wenyewe, moyo huu ulio na nini? Ulio na maradhi ambao unaficha vitu vingi. Kama hautaujaza neno la Mungu, unaomba nini? Ndio maana maandiko yanasema mnaomba lakini hamjibiwi kwa sababu mnaomba vibaya. Ni lazima neno liwe ndani yako, sio nukuu kwa kifungo. Kwa nini nasema sio kwa kifungo? Kwa sababu kale kwa kifungo ni maandishi tu yaliyopo katika kile kitabu cha Biblia. Lakini neno linapokuwa ndani yako, ni neno lipi linalotakiwa kukaa ndani yako? Ni mambo matatu. Neno limegawanyika katika mambo matatu: haki ya Mungu, habari ya dhambi inayokupeleka katika toba, na kuepuka hukumu ya Mungu. Haya ndiyo maneno yanayotakiwa yakae ndani ya moyo. Unapoomba yanaanza kusambazwa, yanaanza kama kuthibitishwa. Lile neno lililo ndani tayari linaanza kuthibitisha. Maombi yanakupa nguvu ya kuweza kuendelea kusambaza lile neno. Bila neno hakuna kitu kitakachofanyika. Na hata Mungu aliumba kila kitu kupitia neno. Lazima uwe na neno la Mungu liwe ndani yako, ndilo utakalopeleka. Ndio maana tunaomba sana, tunafunga sana, hatuna haki, tunaomba bila kuwa na haki. Lakini kama neno la Mungu liko ndani yako, ndilo litaanza kukuelekeza. Kama ni wewe binti unayetaka kuolewa, unaomba, unafunga, kesho unaenda unakutana na fulani, anakueleza maneno matamu, unaanguka, unajikuta huko uchi, unatoka tena, amekukatisha tamaa, umeomba tena, ukikutana mwanaume akikusemesha tu hapo, unajua labda ndio yeye, unaomba tena, unajua ndio maombi yamejibiwa, unahangaika. Ni kwa nini? Ni kwa sababu huna neno la Mungu linalothibitika ndani yako. Neno la Mungu likithibitika ndani yako, kwanza wa kike huna haja ya kuhangaika, kwa sababu Rebeka alikuwa ameenda, yeye hakuwa na maombi, hakuwa kwenye maombi Rebeka. Rebeka hakuwa kwenye maombi, alikuwa kwenye shughuli zake kama mtoto wa kike, akifanya kazi zake za nyumbani kama kawaida. Ameenda zake tena kuteka maji, ambapo wasichana wa leo utamwambia ateke maji atakuelewa. Lakini unaambiwa alikuwa ni mzuri wa sura na alikuwa ni msichana ambaye ana sifa, ana ushuhuda. Sikiliza shuhuda zake. Alikuwa ni binti mwenye sura nzuri, alikuwa ni binti ambaye ameitunza bikira yake, alikuwa ni binti ambaye hajawahi kwenda kufanya siri na mwanaume yeyote. Hajawa na siri, hakuwa na siri. Na ndio maana moyo wake ulikuwa hauna doubt, haukuwa na mashaka. Leo msichana wa leo mwambie tunataka nikuoa, ataanza kukuuliza maswali mengi. Kweli uko serious kweli au nidanganye? Lakini yeye hakuwa na maneno hayo. Alimwambia karibu nyumbani kwetu, iko sehemu ya kulala wageni. Alijua yule ni mtu mwema tu ambaye anatakiwa kufanyaje? Kwenda nyumbani, kwa sababu uovu haukuwa ndani yake. Lakini sisi ambao tumejaa uovu, ndio maana tunakuwa na maswali mengi. Hata mtu akikwambia ni wa ukweli, anakwambia nataka kukuoa, lazima utataka uanze kuthibitishia. Kukuthibitishia kwenyewe, hata kuthibitishia na maneno mepesi mepesi tu ambayo utayaona kama ni mazuri. Ndipo tulipoanguka kwa kupungukiwa na nini? Na neno la Mungu. Sio utukufu wa Mungu. Utukufu wa Mungu uko ndani ya neno. Ni neno ambalo limekosekana juu ya ndoa, na neno halipo juu ya kanisa. Likija neno katika kanisa, basi ndoa zote zitapona. Kwa hiyo kila mzazi lazima ahakikishe anaanza kumlea, kama ni binti, kama ni kijana, kwa kujua huyu binti yangu ni nani, natakiwa nimlee namna gani. Kama usipomfungia sheria shingoni mwake akatembea nazo, ajue kabisa kwamba mimi natakiwa nijisimamie, natakiwa nijilinde, hawa mbwa wote waliozunguka hawafai kugusa mwili wangu. Ni kwa nini nazungumza? Kwa sababu wewe ni kama mimi. Kama mimi yamenitesa yale ambayo niliyonuia. Maana tumesema kwamba Ibrahim alikuwa katika Mungu. Sasa je, sisi manuio tuliyonuiwa yalikuwa ni ya kimila potofu, yalikuwa ni mila za matambiko, au yalikuwa ni maneno mazuri ambayo yana kusudi la Mungu? Wengi wetu tuna maneno ambayo sio mazuri. Ndio maana kama mimi nimetoroka, nimekimbia, nimekata kamba kwa namna hii, nimekuja kwa Yesu ananificha. Ndio maana nimeimba wimbo wangu, hata ningekuwa na baba, hata na watoto, bila Yesu mimi si kitu. Hata utajiri, hata fedha, hata biashara kubwa niwe nazo namna gani, bila Yesu mimi si kitu. Lakini kuna watu hawana Yesu na wana hela na wana maisha yao na wanakula bata kama kawaida. Uongo? Lakini tuko namna tofauti. Lazima sisi ambao tumeshajijua tuko hapa, tumeshalisikia hili neno, lazima tuliishi hili neno, liishi ndani ya maisha yetu na watoto wetu, tuwafungie shingoni, waishi nalo, waende nalo, watembee nalo popote wanapokwenda. Hatuwezi tukakaa tu tunawaombea, tunatembea na picha zao. Hapana, tuwaeleze ukweli.
Tunawaambia ukweli kila siku bila kuchoka. Aingiapo anapotoka anamwambia jiangalie, angalia njia zako, angalia marafiki ulionao. Huwezi mwanaume akaja akakwambia uko kwa Yesu tayari, neno la Mungu liko ndani yako, alafu mwanaume anakuja kukwambia kwamba hii ni special for us, tufanye siri. Siri gani? Siri yoyote lazima ikuweke uchi. Hey, Adamu na Hawa walifanya siri yao, wakajikuta wako uchi. Hadi ufikiwe na neno la Mungu na kuja kukuvisha nguo na kuja kukushonea tena ngozi usitirike, itachukua muda. Inawezekana yule ulienda kufanya naye siri asikubaliane na neno la Mungu. Ni rahisi sana kumkuta baba kama huyu akakutana na neno la Mungu akalikubali akanyenyekea. Ni nadra, wengi wao hawakubali. Ni kama huyu Miriam naye alikuwa na siri yake. Alipokuwa na siri yake kule akawa anapambana, anafunga, anataka Mungu afanyeje? Mungu amsaidie afanye njia. Mungu akamsaidia. Yaani kuna njia, kuna namna mbalimbali ambazo Mungu anazozifanya katika kanisa. Neno lake linapokuja, kwanza ni kuondoa nini? Ni kukemea uzinzi ndani ya kanisa. Kwa ajili ya ndoa tutakemea uzinzi. Baada ya kukemea uzinzi, kuna wengine tutaondoa nini? Uzinzi katikati yetu. Watu wengi wanapenda sana watumishi wawaombee. Wamezoea, wanataka mtumishi niombee, mtumishi niombee. Kumbe katika ndoa kinachohitajika sio maombi ya mtumishi, linahitajika neno, kwa sababu neno linapowaijia ndilo linaanza kusimamisha, kwa sababu linakuja kutibu, linakuja kuganga, linakuja kuuisha, na maisha yanaanza kuwa mapya. Kwa hiyo kila mmoja anatakiwa alitafute neno kwenye ndoa. Mnapolisimamia neno, kila mmoja hata kwa anaangalia, oh, sijui I love you, unajua mimi nakupendaga, si unajua, yanachosha. Neno la Mungu haliwezi kuchosha kwa sababu lazima litimie. Kila mmoja anakuwa na hofu ya Mungu kwamba neno limesema juu ya ndoa yetu ni hivi na hivi na hivi. Watu wengine wanaweza kufikiri labda ndoa ya miaka mingi ndio inaweza ikatusaidia kutufundisha sisi ambao wenye ndoa changa. Lakini hapana, kumbe hata ndoa ya miaka 50, miaka 30 inawezekana inaishi tu. Inawezekana nini? Inaishi tu. Katika kuishi huko inaugua hiyo ndoa. Zingine nyingi tu ziko madhabahuni, zingine ni hapo madhabahuni zinaishi tu, bado halijapokea neno la Mungu. Lakini neno la Mungu kwa wakati huu ninaozungumza lipo katika nchi. Watu hawajalijua. Watu hawajajua kwamba liko neno linalotengeneza, linalokarabati, linaloumba, linalofanya upya maisha yetu ya ndoa. Liko hapa. Liko hapa. Watu hawajui. Lipo. Wakati mafunuo sahihi hayapo, neno lililo dhahiri halipo, lakini hapa liko lililo dhahiri linalokufanya uwe wewe, mke uwe wewe, mume uwe wewe, linawaunganisha na mnawarejea watoto wenu, mnawaongoza. Watoto wenu wataishi kwa kusudi la Mungu, watatimiza kusudi la Mungu. Watoto wenu hawatakuwa waombaomba kwenda kuomba kupata waume. Wataolewa kwa wakati sahihi. Wataolewa kwa wakati sahihi. Wataoa kwa wakati sahihi. Kwa nini? Ni kwa sababu tunalo neno la Bwana. Sio kwa sababu unaomba sana, sio kwa sababu unakemea na kuvunja madhabahu ya nyumbani. Hapana, neno la Mungu linapokuja litakueleza hata nyumbani kwenu kuna nini, na wewe unatakiwa uishi na Mungu namna gani, ili anyamazishe ama awatoe, awasogeze wote wa nyumbani wanaofanyaje, wanaokuzingira au wanaokuwekea vikwazo. Ndilo kazi ya neno la Mungu. Maombi kazi yake ni kusukuma, ni kukupa nguvu wewe, kukupa msukumo uende kusimamia nini? Lile neno lililo ndani yako. Tuache nukunukuu, tulipende neno la Mungu likae ndani yetu, linalotufundisha haki, habari ya dhambi na hukumu ya Mungu. Barikiwe sana.
Wasiliana kwa namba hii ili uweze kufika: 0785616517. Usikose.
Kose kufika, njooni wote.